Leo naomba tupae na mwewe mpaka Texas nchini Marekani. Huko tunakutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili anayetokea DR Congo. Asili yake ni huku DR Congo, lakini anakaa huko Texas nchini Marekani. Anaitwa JefKing. Ana record label yake inaitwa JefKing Music, lakini pia huwezi amini ameenda mbali zaidi mpaka kusaidia watu kupitia foundation yake aliyoianzisha inayokwenda kwa jina la JefKing Foundation. Naomba nisiongee sana, na kazi mpya huyu mwamba ya moto kweli kweli inaitwa Mwaminifu. Amemshirikisha Danny B pamoja na Nick Chazi, wasanii wake hao waliomwaga wino chini ya record label yake ya JefKing Music. Hebu msikilize hapa kidogo akijitambulisha na kudadafua kwa kina na kuelezea background yake kwa kina, alafu nitarudi. Huyu hapa JefKing.
Asanti sana Middlesimba kwa kuweza kunipa nafasi hii ili nizungumze mawili matatu kuhusu kazi zangu na kuweza kujitambulisha kwa mashabiki ambao wanatufuatilia. So mimi kwa majina ni JefKing, lakini pia watu wengi wananijua kama Maombi, Uwimana Joseph, hayo nayo pia ni majina ya kwangu, lakini JefKing ni jina la kisanii ambayo natumia kwenye mtandao wa YouTube, Facebook, Instagram. So mimi nilianza kazi ya uimbaji mwaka wa 2020. Yeah, so nilianza mwaka wa 2020. Sasa hivi ni kusema kwamba namaliza mwaka moja kwenye kazi ya uimbaji, kuimba nyimbo za Injili. Lakini pia mimi nilitokea Kongo, kwa wale ambao hawajui asili kwenye nilitokea. So mimi nilitokea Kongo na nikakomalia Uganda, halafu baadaye nikakuja huku Marekani. Sasa hivi nafanyia makazi zangu hapa Marekani. Yeah, so kipindi nilianza music, kazi ya uimbaji, niliona pia nisaidie watu kupitia foundation yangu ya JefKing Foundation. So yani mimi niliona background yangu kwenye nilitokea, maisha nilikuwa nayo, nikasema acha kile Mungu alichonijalia nichangie na watu ambao niliacha huko nchini Afrika ya Mashariki. So kwa hiyo sasa mimi nafanya kazi yangu hapa Texas, Marekani, and niko CEO. So mnaona kwamba nafanya kazi nyingi sana. So ni CEO wa JefKing Music, pia ni CEO wa JefKing Foundation, na pia hiyo JefKing Music nifanya kama label, nikatia hata wasanii. Sasa hivi tayari nimeingiza wasanii wawili, moja Danny B and Nick Charles. Yeah, so hiyo ni kidogo kwenye background.
Umemsikiliza mtumishi wa Bwana JefKing. Nimekuambia kwamba ana ngoma yake mpya inaitwa Mwaminifu. Amewashirikisha wasanii wake, namzungumzia Danny B, lakini pia yupo Nick Chaza. Kama bado hujausikiliza wimbo huo, hebu bonyeza linki niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, itakupeleka moja kwa moja kusikiliza wimbo huo, alafu uje hapo uniachie maoni yako, unauonaje wimbo huo? Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.